Mila zetu, mila zetu.
Vipi?
Mimi nilikuwa nisikia joto ngaona nitoke nje kidogo.
Unajisikia joto?
Ndio.
Wewe unajua kama hatarishi sana kukaa hapa nje kwako.
Hakuwa hata mtu mmoja aliyeniona. Oka ndani kutwa mkuwesa.
Una uhakika gani unasema kama hapa nje mtu hajakuona na katu unatafutwa?
Samehe, sirudi tena, lakini mwanzo ndio hivi.
Mimi ndio maana nikakwambia humu ndani usitoke. Au nakufungia ndani.
Nisamehe, sirudi tena.
Afu najua hivi na vitu vingine yani. Ndio inuka hapo, inuka. Inuka faster, ingia ndani. Ingia ndani. Ingia ndani.
Mila zetu. Kulisi wajane mara mitala. Mila zetu. Watoto akina mama wanateseka. Mila zetu. Mila zetu, mila zetu. Mila zetu.
Kinje.
Kinje ya.
Sawa, naitwa Zimba.
Ndio.
Mimi ni mdogo wake na chifu. Nimekuja hapa ili kuongeza nguvu. Nilikuwa naishi kijiji cha pili. Kutokana na matatizo mawili matatu hapa, imebidi nirudi.
Karibu sana.
Asante. Kuna mambo fulani amenielezea.
Ndio.
Nikaona si vibaya nikija kuongea na wewe na mwenzio. Kwa kuwa mimi na wewe na mwenzio ndio tunaofanya kazi pamoja.
Ndio.
Kwanza mbona upo peke yako?
Kweli nipo peke yangu. Lakini si tulikuwa wawili. Mwenzangu yule alipata matatizo. Ila Chifu Gumo akampa mapumziko, akapumzika asikilizie hali yake.
Basi kuanzia leo mimi nitafanya kazi pamoja na nyinyi. Naomba ushirikiano wenu.
Na najua wapi nilipokosea, na ndio maana niko hapa muda huu. Ni kweli nimekukosea, na ninajua kama mtu akikeuka kanuni zetu za kimila adhabu yake ni kuuawa. Ila mume wangu, naomba unisamehe, sitorudia tena, na nipo katika amri zenu zote ambazo mtaniamrishia.
Ninakusamehe.
Mila zetu. Kulisi wajane mara mitala. Mila zetu. Watoto akina mama wanateseka. Mila zetu. Mila zetu, mila zetu. Mila zetu. Yeah, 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 la, la, la. Yeah, la, la, la. Ile furaha ya kijiji imeshatoweka, hakuna babu wala bibi wa kuaminika. Gumo ni kiongozi wa mila zetu, yeye amerithishwa na mababu zetu. Tazama himaya yetu hakuna elimu, kila kukicha ni kumwaga damu. Utasikia mkimbize, mara kakamatwa kakeketwa, katokwa damu nyingi, jana tumemzika. Mtetezi kawa adui, mwema hatumjui, maisha hadili, kila siku kilio na hakuna kimbilio.
Habari yako?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Sikia, kuna maagizo kutoka kwa mkuu. Tuna wasiwasi na nyumba yenu.
Mna wasiwasi gani hapa kwetu?
Wasiwasi wetu, kipindi cha ukeketaji kinakaribia. Binti yenu au mdogo wako wewe, mara kwanza alitoroka, amerudi, tumemuona hapa, lakini kipindi cha siku mbili tatu hizi hapa hatumuoni tena. Yuko wapi?
Mdogo wangu hajarudi toka kipindi kile cha mara kwanza alichotoroka, bado hajarudi.
We, acha uongo we dada we.
Kweli serious, kakaangu hajarudi.
Hivi unajua atakaye kaidi kutoka maagizo kutoka kwa mkuu anachukuliwa adhabu gani?
Hapana, sijui.
Basi adhabu yake ananyongwa. Sasa wewe si una kaidi? Hutaki kusema, si ndio? Haya, simama twende.
Samahani kakaangu, samahani. Mimi tu niseme ukweli.
Haya, sema huo kweli.
Kweli mdogo wangu alirudi, lakini hapa nyumbani hayupo. Ameaga anaenda huko mbele kwa mchumba wake kijiji cha pili huko.
Ah. Unamjua jina wewe mchumba wake?
Hapana, mimi jina lake simjui.
Haya, twende unipeleke. Simama. Twende. Una uhakika ndio hapa?
Ndio hapa sasa, kwani nikudanganye? Ndio hapa nipokaa.
Wewe. Wewe ujue ukinidanganya nitakachokufanya. Mbona pamefungwa hapo?
Labda tu ametoka mara moja, lakini ndo nakaa hapa.
Niangalie mimi huku. Wewe. Nilikwambia ukinidanganya kesi yako ni nini?
Nitanyongwa.
Upo tayari kunyongwa?
Hapana, sipo tayari.
Sasa basi nakupa onyo. Kama ndio wanaishi hapa, mimi hapa nitapitia doria. Nitawakamata tu. Ila ole wako nitoke hapa, alafu na wewe urudi uje umwambie ndugu yako.
Hapana, mimi siwezi kuambia.
Ah, potea. Potea.
Kulisi wajane mara mitala, watoto akina mama wanateseka. Mila zetu, mila zetu.
We Chiko naye, he? Hivi dada tena umefanyaje?
Kazini nimeumia mke wangu. Matofali.
We Chiko naye, ila pole na hujaniambia hata mkate na maji ya moto.
Nishapona hivi, nishapona mke wangu.
Mimi ninavyokupenda we Chiko.
Nini tena?
Hapa. Wewe tulia, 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 tulia. Sogea, sogea. Sogea. Tulia hapo. Sogea huku. Tulia. Tulia. Tulia.
Binti, umekimbia tohara. Umekimbia tohara. Unakiuka mila zetu eh? Wewe unajua fika kabisa mwanamke kama hajafanywa tohara katika himaya yetu hii haruhusi kukaa na mwanamume yeyote. Leo unakwenda kufanyiwa tohara.
Yeah, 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 la, la, la. Yeah, la, la, la. Ile furaha ya kijiji imeshatoweka, hakuna babu wala bibi wa kuaminika. Gumo ni kiongozi wa mila zetu, yeye amerisishwa na mababu zetu. Tazama himaya yetu hakuna elimu, kila kukicha ni kumwaga damu.